Ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni joto lazidi kupanda uchaguzi CCM mikoa, habari katika ukurasa wa pili. Mabalozi Afrika ijipange kutumia fursa, habari katika ukurasa wa 20. Sababu mafanikio ukusanyaji kodi TRA, habari katika ukurasa wa 4. TANROADS yabanwa ujenzi wa mwendo kasi Mbagala, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika halmashauri ya saka nyama ya mbwa buchani, habari katika ukurasa wa 17. Tisa wadakwa mihadarati Simba ya kana mtuhumiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mtumishi maliasili adaiwa kunajisi wanafunzi, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mshtuko wanasoka, kocha wa Simba wenzake wanaswa wakidaiwa kuwa na kilo 34 za heroin, yaelezwa jinsi walivyokamatwa Mbweni kambini Simba ya mkana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mjadala wa Majaliwa usiwe kichaka, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika wastaafu polisi wazidi kuibukia katika siasa, Jamal Rwambo ateuliwa kuwania wenyekiti CCM da, mjadala waibuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kibano wasioendeleza migodi makaa ya mawe, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika TRA ya wapuza walioumizwa na kikosi kazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TRA yaacha kudai kodi kwa mabavu, kikosi cha task force cha vunjwa, yasema inawaangalia kwa macho mawili wafanyabiashara kuendelea kulipa kodi. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yawashukia waajiri yatoa onyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tisa wanaswa tuhuma za dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 4. Biteko atoa miezi mitatu kwa tume ya madini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ripoti maalum, ukame washusha thamani ya mifugo, ng'ombe auzwa hadi 150,000, majani ya walulu kwa wamiliki wa mashamba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kocha Simba mbaroni madai ya kukamatwa na dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa pili. Dada kaka wafungwa jela kumshambulia mama mzazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM sasa yaonya rushwa uchaguzi mikoa jumuiya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba Namungo soka kutembea leo, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia akumbushwa mabadiliko katiba hayaepukiki, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika kimenuka Simba Sports Club, kocha wa makipa adaiwa kukutwa na mihadarati, yumo pia mtafutaji vijana wenye vipaji vya soka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Zitto Kabwe asurubiwa, polisi yavamia ziara yake kusini.
Wampiga stopu kuendelea na mikutano, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika waonywa kuhusu nyama ya mbwa, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mgao wa maji pasua kichwa, habari katika ukurasa wa 3. Mnyika aibua mazito gesi ya Mtwara, habari katika ukurasa wa 2. Achinjwa abanikwa kisha afanywa kitoweo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyekutwa na dawa za kulevya aivuruga Simba Sports Club. Gazeti hili limeandika walimu wakuu, serikali ile ile, chama kile kile, kipi kinatukwamisha? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Mgao wa umeme, waziri amejipima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Matatani tuhuma wizi vifaa bwawa la Nyerere, watumishi wawili TAZARA wadaiwa kuhusika, waficha bando 73 za nondo katika kiberenge, polisi ya wabana. Kamanda Muslim awatahadharisha wenye nia ya kuhujumu miradi, vinginevyo wataishia mikononi mwa dola. Habari katika ukurasa wa 2. Mambo ya noga Ikulu Chamwino, habari katika ukurasa wa 3. Udhalilishaji wamebua jaji mkuu, habari katika ukurasa wa 2. Vyama vya siasa Zanzibar vyaishukia ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kortini akidaiwa kujipatia milioni 3.4 kutafutia watu kazi JWTZ. Hemedi ataka nchi za Afrika kushirikiana sekta ya maji, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Majina wagombea CCM ngazi za mikoa yaanikwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Vyama vyatoa kauli nzito dhidi ya ACT Wazalendo, vyaonya rais kuingiliwa kwenye mamlaka yake. Lakini pia gazeti hili limeandika Afrika ishirikiane udhibiti utunzaji nishati, Hemedi, habari katika ukurasa wa 2. Madaktari wa uguzi, ongezeni bidii kuimarisha afya za wagonjwa, Dr. Slim, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika mwalimu afungwa miaka 14 kwa kumbaka mwanafunzi wake, vituo vya kitaaluma kuwaongezea vijana maarifa. Fatma, mfalme wa Nigeria apigwa risasi na kufa ndani ya kasri, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika uharibifu bonde la Usangu, Ihefu wazua kizaazaa mto Ruaha. Mawaziri wanne watua hifadhini Ruaha kushuhudia namna mto ulivyokauka, wakiongozana na makatibu wakuu wa mikoa 7, makatibu tawala wa mikoa hiyo, wakuu wa taasisi TFS, TANAPA, TAWA, RUWASA, umwagiliaji mabonde. Walichokishuhudia ni aibu kusimulia. Mto umefikisha siku 102 bila kutiririsha maji, wanyama wajibanza kwenye madimbwi, wakihaa kusaka maji usiku kucha, wajifungia masaa kadhaa kujadili kutafuta suluhu ya mto kukauka, wapeana maagizo kunusuru mto huo. Waziri Jafo wa mazingira asema hali ni mbaya sana, huku waziri wa maliasili utalii asisitiza jitihada za haraka na makusudi kuchukuliwa kuokoa mto huo, huku akipiga marufuku kuchepushwa maji na kuingiza mifugo hifadhini na maeneo ya vyanzo vya maji. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni draw ya kibabe potelea mbali, Nabi acheza karata dume Simba mikononi mwa Waarabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sasa ndiyo mtatuelewa, Simba kushusha watatu kwa mpigo, ishu ya Shelton kudakwa iko hivi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Brazil Singida aionya Yanga Sports Club, Bruno ampotezea Ronaldo, TFF kuandaa AFCON AWCON. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya kichaa cha mapenzi, tetesi za usajili Namungo wataweza, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumatano ni Mtibwa versus Coastal Union, mchezo unapigwa saa 8 kamili mchana. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo, CAF yazipa Simba Yanga Waarabu, TP Mazembe Pyramids zanukia kwa Mkapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tuhuma kocha Simba akamatwa na dawa za kulevya, mashine 7 zatupwa nje Simba, Mgunda funguka hali ilivyo Msimbazi, Yanga ogopa matapeli, Feitoto hauzwi, Simba wafunguka mustakabali wa Matola, Maniu kuvunja mkataba wa Ronaldo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Champion limeandika Simba Sports Club yamshusha kocha Mwarabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Champion siku hii ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo.